Nilijua tu lazima utarudi, maana kwa jua hili lilivyokuwa kali, hakuna mtu mwenye uwezo wa kukupatia hiyo 360,000 kirahisi rahisi tu. Na hata kama ukitaka kukopa, lazima uwe na kitu chenye thamani kubwa kushinda hiyo hela ambayo unahitaji. Haya, niambie shoga yangu, leo umekujaje kujaje?
Nimekubali kufanya ulichoniambia.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo, mimi si ndo mwenye shida, nitafanya nini sasa?
Oh. Je, unapiga miguu yote miwili?
Una maana gani?
Hebu ngoja kwanza, nakuja. Halo, vipi mshua, kwema huko ulipo?
Yes, niambie dada Aisha.
Kuna pisi moja hapa, pisi kali sana, ila ni mke wa mtu, ana shida ya 360,000.
Ana shida na pesa 360,000. Umeshamweleza kila kitu kwamba anataka nini?
Nimempanga kila kitu, kwa hiyo mi nakusikilizia wewe tu, unasemaje? Nimpe namba yako akupigie umalizane naye, sio?
Anapiga miguu yote miwili, manake hiyo pesa ni nyingi.
Sina uhakika sana, ila kwa dunia ya leo siamini kama kuna binti anashindwa kufanya kitu kama hicho, na kama hatoweza, bila shaka utamfundisha kama unavyofanya kwa wengine. Ujue na kujua wewe ni kati ya wale watu wanaopenda kitu roho inapenda.
Ah, mpe namba zangu sasa.
Oh, haya poa, ila usisahau kunipa changu mara baada ya kumalizana naye.
Ah, mi nikishamalizana naye usio na wasiwasi, mi nitakupa pesa yako. Si unajua tena kama tunavyofanyaga hapa mjini, hamna cha bure.
Ah, tayari nishaongea na mshua, kwa hiyo hapo kazi kwako, nikupe namba ya simu then umcheki mkamalizane.
Sawa.
Mche mpigie sasa hivi, maana yuko bizi na mambo mengi sana. Ukilemba shauri yako.